Tunawashukuru sana kwa kuitikia mwito wetu na kupitia kwenu tuweze kuzungumza na wanachadema nchi nzima na Watanzania nchi nzima na kote duniani. Kuanzia mwezi Disemba mwaka 2020, Chadema kama ilivyo ada toka nchi yetu ilipokumbwa na janga la corona, la virusi vya corona, ilibaini kujitokeza kwa wimbi la pili la maambukizi ya virusi vya corona na vifo ambavyo kwa wakati huo tulivihusisha na janga hili la virusi vya corona. Chadema ikawa inaendelea kufanya tathmini ya ndani ya hali ya mambo. Mwezi Januari tulipokutana kwenye vikao vyetu, tathmini yetu ilionyesha kwamba hali ilikuwa inaendelea kuwa tete zaidi, na tukaanza kutoa tahadhari mbalimbali. Hatimaye tarehe 25 mwezi Januari, Rais Magufuli akakiri kwa kinywa chake uwepo au mwendelezo wa uwepo wa gonjwa la COVID-19 na maambukizi ya virusi vya corona, kwa kile alichokisema kwa kauli yake kuwa wapo Watanzania waliokwenda nje ya nchi kupata chanjo dhidi ya virusi vya corona ambao wameleta corona ya ajabu ajabu. Toka rais atoe kauli ile, chama kiliongeza uzito katika ufuatiliaji wa mambo mbalimbali yanayohusu janga hili la maambukizi ya virusi vya corona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19, na tumewaita kuwaeleza kwamba toka rais atoe kauli ile ambayo ilifuatiwa na kauli mbalimbali za hatua ya serikali, pamoja na serikali hatimaye kukiri kwamba bado nchi yetu inakabiliwa na maambukizi ya virusi vya corona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Sisi kama Chadema mpaka hatua hii ninavyozungumza na nyinyi hatujaridhika bado na hatua zinazochukuliwa na serikali katika kuwaongoza Watanzania kujikinga dhidi ya janga la maambukizi ya virusi vya corona na hatua zinazochukuliwa na serikali dhidi ya kushughulikia wagonjwa ambao wamepata maambukizi ya corona. Kwa hatujaridhika bado na hatua za serikali, pamoja na kuwa tunatambua hatimaye serikali imekiri uwepo wa jambo hili. Na nitumie fursa hii kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutoa pole nyingi sana kwa Watanzania kote nchini, wale waliokumbwa na maambukizi ya virusi vya corona na kupata tabu za aina mbalimbali, na wale ambao wameondokewa na wapendwa wao kutokana na vifo ambavyo ama vimethibitika moja kwa moja kwa sababu ya kupimwa kitabibu na virusi vya corona au vinahusishwa na virusi vya corona kwa kile kinachoitwa vifo vinavyotokana na changamoto ya upumuaji, hali ambayo inachangiwa na uamuzi wa serikali wa kukwaza Hatua ya upimaji, kasi ya upimaji na utoaji wa takwimu zinazotokana na maambukizi. Kwa hivyo tutumie fursa hii kutoa pole sana kwa wote ambao wameathirika na janga hili, hususan katika kipindi hiki cha wimbi la pili la maambukizi. Kuna maeneo mahususi, yako maeneo mengi, lakini tutazungumza maeneo machache ambayo tunataka kuyapa msisitizo wa namna tusivyoridhika na hatua zinazochukuliwa za serikali na kuitaka serikali ichukue hatua za haraka kuhusu maeneo hayo. Eneo la kwanza ni eneo linalohusu upimaji na utoaji wa takwimu. Mtakumbuka kwamba mara ya mwisho serikali kutoa takwimu za upimaji ilikuwa ni mwezi Aprili mwaka 2020. Mwezi Aprili mwaka 2020. Na toka wakati huo mpaka hivi sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijawahi kutoa hadharani takwimu yoyote inayohusu iwe ni kiwango cha maambukizi, iwe ni kiwango cha vifo, iwe ni hali halisi ilivyo mpaka hivi sasa. Na sio tu kutoa hadharani, serikali ya Tanzania imelalamikiwa na Shirika la Afya Duniani WHO kwamba hata kwa matakwa ya kimataifa, kwa makubaliano ya kimataifa ya kupeleka takwimu, serikali ya Tanzania haipeleki takwimu. Tunaitaka serikali iweze kutekeleza kwa haraka zoezi la upimaji na utoaji wa takwimu kwa umma wa Tanzania, lakini vile vile kwa mashirika ya kimataifa ambayo serikali inawajibika kutoa takwimu ikiwemo Shirika la Afya Duniani. Na tunatambua zipo taasisi mbalimbali zenye mtandao wa kutoa huduma za afya ambazo zingeweza kupima na kutoa takwimu, lakini kwa sasa serikali imehodhi mchakato wa upimaji na utoaji wa takwimu. Takwimu sampuli zinaweza kuchukuliwa popote, lakini serikali imeweka utaratibu wa kwamba taasisi pekee yenye kupima kwa maana ya kutoa matokeo ya upimaji ni Maabara Kuu ya Taifa ya Afya, kitu ambacho sisi tunakiona kinakwaza jitihada zima za upimaji na utoaji wa taarifa sahihi kuhusiana na hali halisi ya maambukizi. Hivyo tunaitaka serikali vile vile kufungua milango, kuruhusu taasisi zingine zenye uwezo wa kupima kuweza kufanya upimaji na kutoa matokeo. Ifungue milango vile vile ya kuruhusu taasisi za kimataifa zenye kuheshimika ikiwemo Shirika la Afya Duniani ambazo ziko tayari kusaidia taasisi za ndani katika upimaji kuweza kuzisaidia taasisi hizo ili kupata matokeo halisi na sahihi ya hali halisi ya kuenea kwa virusi vya korona, hali halisi ya ugonjwa wa COVID-19, kwa sababu takwimu ni nyenzo muhimu katika kupanga hatua za kuchukua. Hii propaganda inayotengenezwa na serikali kwamba utoaji wa taarifa za ukweli na sahihi unatengeneza hofu, kinyume chake kutokutoa taarifa za kweli na sahihi kuna waacha wananchi kutochukua tahadhari ya kinga ya kujilinda na ya matibabu kwa usahihi wake wa kisayansi, hatimaye kusababisha vifo vinavyoweza kuepukika vilivyojitokeza katika wimbi la pili la maambukizi ya virusi vya korona. Kwa jambo la kwanza ni hili la kuhakikisha kwamba upimaji unafanyika, taarifa na takwimu zinatolewa. Jambo la pili, toka dunia ikumbwe na janga la korona, kumekuwa na jitihada mbalimbali za kitaifa na za kimataifa, hasa hususan za kimataifa, kuhakikisha kunapatikana ufumbuzi. Lakini pamoja na kuwa bado hakuna ufumbuzi kamili, zipo hatua zenye kutia matumaini ambazo zimekubalika na jamii ya kimataifa kupitia Shirika la Afya Duniani WHO. Hatua mojawapo ikiwa ni utoaji wa chanjo ya kujikinga na virusi vya korona. Ninavyozungumza na nyinyi hivi sasa, kuna orodha ya nchi kadhaa za Afrika ambazo tayari raia wake wameanza kupokea chanjo ya kujikinga dhidi ya virusi vya korona. Lakini Tanzania, mara baada ya kauli ya rais ya tarehe 25 mwezi Januari ya kubeza matumizi ya chanjo kwa kile alichokiita uwepo wa Watanzania waliochanjwa nje ambao hajawahi kuwataja majina wala serikali haijawahi kuwataja majina, kwamba waliingia nchini na kile alichokiita kuwa korona ya ajabu ajabu. Jitihada zinaendelea hivi sasa za kufanya propaganda zikiongozwa na vyombo vya kiserikali ya kuwafanya Watanzania wawe kisiwa cha kukataa chanjo. Nasema Watanzania kukataa Ulaya au India au China au Uarabuni, jamii ya kimataifa inatambua umuhimu wa chanjo. Hivi karibuni zimetoka taarifa kwamba kwa ndugu zetu Waislamu ambao hija ni moja ya nguzo muhimu ya ibada, Saudi Arabia kule Maka wamesema mwaka huu watu ambao hawajachanjwa chanjo ya korona hawataruhusiwa kwenda kutekeleza mojawapo ya nguzo ya Waislamu ya kwenda kuhiji. Sasa wakati dunia inaweka masharti, dunia inatambua umuhimu wa chanjo, Tanzania mpaka sasa haijaweza kukubali chanjo kuingiwa nchini. Ni vyema ikafahamika kwamba kupitia Shirika la Afya Duniani ambalo limeshirikiana na taasisi ya kimataifa ya chanjo International Vaccine Alliance kwenye mpango wa COVAX, kwa kutambua, manake serikali ya Tanzania inatoa visingizio viwili, visingizio vya kuziangalia chanjo na visingizio vya gharama. Kwa kutambua zipo nchi za kipato cha chini, zipo nchi vile vile za kipato cha kati zenye kuhitaji jumuiya ya kimataifa izisaidie kwa namna moja au nyingine kufanikisha jambo hili. Mpango wa COVAX ulioko chini ya Shirika la Afya Duniani na Taasisi ya Kimataifa ya Chanjo ulitenga chanjo milioni 900 kwa ajili ya nchi 92 za kipato cha chini na kipato cha kati, ambapo Tanzania ingeweza kunufaika. Chanjo hizi zingeweza kuchanja 30% ya wananchi wa Afrika. Kwa hiyo kama Tanzania tungepata mgao huo sawasawa, manake tungeweza kuchanja sehemu kubwa ya Watanzania kama mwanzo. Lakini kwa sababu serikali ya Tanzania imechukua msimamo huo uliotamkwa na Rais Magufuli tarehe 25 mwezi Januari, mpaka sasa Tanzania haijapokea chanjo yoyote, pamoja na kuwa jirani yetu Kenya wameshaanza kupokea chanjo, ikiwa ni sehemu ya orodha ndefu ya nchi ya Afrika, iwe ni Misri, iwe ni Afrika Kusini, iwe ni Ghana na nchi nyingine ambazo zimekushaanza kupokea chanjo. Kwa hiyo tunaitaka serikali vile vile, kwa sababu muda umeshapita toka Rais Magufuli atoe kauli, iwaeleze Watanzania. Maanake serikali ilisingizia inazichunguza hizi chanjo. Ieleze Watanzania matokeo ya uchunguzi huo na ikubali kupokea chanjo. Ikubali kupokea chanjo zinazotambuliwa na Shirika la Afya Duniani ili wananchi wenyewe Waweze kujikinga kwa hiari kutokana na janga hili.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.